Nashukuru Bwana kwa sababu nimemsalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Jina la Baba likapewe sifa.
Amen.
Kuna mwanamke mmoja kitabu katika Uamuzi aliitwa Debora, sisomi ile, watu wanajua. Yeye alikuwa anaongoza wana wa Israeli, na kulifika wakati wanaume wakaogopa. Yule mwanamke alikuwa amesimama kwa Mungu. Ninataka kuambia wanawake tusimame kwa Mungu. Jina la Baba likapewe sifa. Maana tunaweza kuwa na uongozi mzuri sana, hata fellowship inaweza kusimama kwa ajili ya wamama. Biblia inasema mara pili pale Debora jinsi alifanya, na tena Yeremia akanenewa akaambiwa na Mungu, nenda ukaite wanawake wanaolia na sauti, ili walie na zaidi, ili wanaume wapate kope zao zipate machozi. Kwa hivyo wanawake wanahitajika walie kwa ajili ya nchi yetu na watoto na wazee wetu. Jina la Baba likapewe sifa. Kwa hivyo wanawake wanaofifia, mimi nashangaa sana, mimi silalangi. Ninaomba Mungu, ninamwambia nisaidie. Jina la Baba likapewe sifa. Ninapoenda kuhubiri Thursday kwa radio, ninaingiaga gari hapa, naenda nikitangaza injili mpaka Toto. Nikasema watu hapa nisipowaombea wakufe ama wapate shida, ama wengine wanaenda kwa wodi kuangalia wezao, ama wengine ni wagonjwa, nitaulizwa na baba, ni kazi gani nilikupea Nairobi? Sikukupeleka Nairobi ukaone vile kuko, nilikupeleka ukafanye kazi. Wewe uko hapa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Mungu. Ungekuwa kwenu kule unakaa, Waroho angekuwa Kirinyaga na mimi Embu, sijia ni moja. Na ejira Embu kwetu ni Embu. Jina la Baba likapewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kujua uliitio nini na ukaange ukijua wewe ni nani mbele za Bwana. Najua mimi sifuatagi watu hivi, mimi nafuata Bwana na mimi naambiaga Baba nisaidie, na alikuwa ameniongeleza na nikafurahi sana. Jina la Baba likapewe sifa. Watoto wangu wanakaaga wakiniuliza mama, sasa ni nani? Sasa unaona ni aje? Na mimi nawaongoza ni aje, wasa tugojee Mungu. Lakini wakati kulikuwa na hukumu, hata jinsi Mungu aliniongeleza ilikuwa njia zito sana, lakini nikaelewa mara moja, nikajua kile Mungu amesema, nikawaambia mara moja. Jina la Baba likapewe sifa. Kwa hivyo ni vyema wewe mwenyewe, niliuliza watu hata kwa redio, wewe mwenyewe uliomba Mungu wako uende ukapoti na utasimama mbele ya Bwana, utaulizwa mwenye ripoti ni mimi nilikuambia. Basi utaulizwa una kitu waseni tunasemanga maandiko imesema kila kitu unafanya kwenye giza, hata kile uliongea kitakuongoza. Kwa hivyo hata popoti mtione kama ni kawaida, hapana, utaulizwa na Mungu. Ulipopoti mtu fulani, aidha ni MC, aidha ni nani, basi ni mimi nilikuambia. Kwa hivyo ni vyema kila kitu tukifanya, ambia Baba niongoze. Nilililia Bwana nikamwambia Baba, usikubali Baba nianguke mitegoni. Baba niongoze na unisaidie na unitetee. Mbarikiwe sana.
Amen.
Katika kitabu kia ni First Samuel 17. Tutasoma First Samuel 17, poleni. Unajua mimi nasomaga mpaka usiku, sasa nilikuwa nafikiria ni hiyo. Ni First Samuel 17 verse 15. Ninataka tuanze pale, maana hiyo kitabu yote utaenda kusoma na utaona ni kitu gani Mungu anaongea. Basi Daudi 17:15. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti akakaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Ndipo Jese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwashukulie ndugu zako eva ya pisi na mikate hii 10 ipeleke upesi kambeni kwa ndugu zako, ukampelekee akida wa elfu yao. Jipeni hizi 10 ukawaangalie kwa hali gani, kisa uniletee jawabu yao. Jina la Baba likapewe sifa. Neno lili maana nilisoma pale mbeleni nikaona hali ya Daudi, vile alikuwa mwana mwaminifu na vile alizaliwa akiwa mwaminifu na vile alikuwa anatii. Jina la Baba likapewe sifa. Basi Daudi alikuwa anatumika kwa baba yake, na hata si kutumika peke yake. Alipokuwa kichakani akilisa malizo pahali pale, mimi nikiangalia kwa roho naona Daudi.
Ananena na Mungu, sio kulisa maliso peke yake. Na hiyo jambo ikanipeleka habari yangu wakati nilipotoka katika ile hali zito niliyokuwa nikipitia katika ile kulisa ng'ombe, maana niliandikwa kwa rishaji nikawekwa kwa ng'ombe, maana waliona mtu amepagawa na wakaona mtu huyu hata kufa kwake si kuzuri, wakanipeleka kulisa ng'ombe. Mimi nimekaa kichakani na ng'ombe za risasi na ni mingi mwaka moja na miezi 4. Basi nikiwa pale nikawa muombezi na nikawa nina nguvu zingine sikujua inatoka wapi. Na wakati mwingine nikihisi ile nguvu zinakuja, nilikuwa nikichukua ng'ombe napeleka, maana kumekatwa kila sehemu, uingize ng'ombe hapo na vile vidogo vitoto hapo, na kile unafunga naye ni waya tu, waya mbili unasikanisa huko mwisho. Na ng'ombe zile nilipopelekwa pale katika ile kazi, nilikuwa mimi sijui Kikuyu, nilikuwa najua Kiswahili, maana nimesaliwa Western, nikuoleka nimeoleka pale. Although hata kama nimesaliwa pale sikuwa najua ile lugha, nilikuwa tu najua lugha za huko. Basi nilipopelekwa pale nikawa ninaongelesha zile ng'ombe Kiswahili, ng'ombe ikajua Kiswahili, nikiambia nyamazeni, zilikuwa zinanyamaza. Na mimi naenda pahali naacha kuomba, nilikuwa nasikia naomba na lugha ingine naongea na mtu, kumbe nao watu wale wakubwa walisaa bio na mtu kile mimi nafanyanga, wanakuja polepole na gari wanaficha kule kichakani, unajua ni mashamba kubwa, alafu wanakuja wanasimama wasikilize kile kitu kinaendelea. Hawakuwa wanaelewa, ng'ombe zimenyamaza hivi. Kwa hivyo wasi nikuambie, ukikuja kupewa ministry lazima upelekwe kwa jambo fulani. Nilikuja kugutua kumbe Mungu alikuwa anataka nilise ng'ombe, na pale Mungu ajidhirise ng'ombe zile zikaaja kugonjeka, nakuta kama tano zimegonjeka. Mkubwa ananiambia na ng'ombe zile anasimamia maziwa, maana asubuhi yako pale, na ng'ombe zile zimegonjeka, zimekataa kukamulio. Mimi naenda polepole, naweka mikono, naambia wewe kuna majina, amkeni mkakamulio, na ng'ombe inaamuka inaenda. Director akasema huyu mama anaweza kufanya tupatwe na shida, tunaona ako na vitu tuelewi, mtoeni kule mumpeleke store ya chakula. Jina la Baba likapewe sifa. Ninataka kukuonesha huyu Daudi wakati alipokuwa katika malisoni, ninaona kuna kitu Mungu alikuwa ajidhirise. Basi alikuwa anaongea na baba yake, na wakati unaposoma Biblia utaona Daudi hiyo yote alikuwa anakutana na mtu ambaye shujaa mfalme. Tukisoma pale 28 wasa tuone, maana ninaruka kwa sababu ya masaa yetu. Luka 20, twende 28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemuachia nani kule nyikani? Mimi na kujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akageukia ile kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Jina la Baba likapewe sifa. Ninataka uone mtu mchokozi, na ninataka kuongoza Wakenya kwa mambo haya inapotendeka Kenya. Watu wengine hawakumbukaki maandiko, hawajui kutoka mwanzo kulikuwa na grupu mbili, kulikuwa na watu wa Filisti na Waisraeli. Ninataka kuoneza hata leo wasa wewe mwenyewe unasukumana ulioshindwa, ulioshinda. Hii ni mambo imetoka kwa Baba, maana haya mnayoona Kenya ilitoka kwa baba yetu. Jina la Baba likapewe sifa. Kwa sababu ya nini? Ukienda pale unaona msalio kwa Daudi na unaona vile anaenda kufanya. Jina la Baba likapewe sifa. Kwa hivyo ulioshindwa usichukie, ulioshinda usijigambe. Kwa sababu ya nini? Mungu Kuna kuwako ushindani. Jina la Baba likapewa sifa. Nilihubiri jana kwa redio nikawaambia, katika shuleni kuna kuanga na mshindo na mwenye ana shida. Na shule mimi nafurahia sana kwa sababu Saturday wanafanya mtihani. Hakuna mtu ako pale anajua vile unaenda kumakiwa. Kijana yangu moja ameoa kwangu, ni mumaki wa mitihani. Basi na yule wa secondary, wewe wanaletagwa Nairobi, ni mtu wa secondary, anasomesa secondary. Sasa anapomaki hakuna mtu anajua, wewe unanyamaza unangojea matokeo. Basi kungekuwa na watoto wanasema, basi mimi nilikuwa ninafanya mzuri sana, hata standard 8 nilipita, kwa nini nikaanguka? Hakuna. Kwa sababu ya nini? Yeye ilimakio pale. Kwa hivyo ndio nawaambia wachungaji, mimi najua kuna kitu kimelipuka. Kunao wachungaji walikuwa possession, kunao wengine walikuwa upande hii. Kile nakuja kuwaambia, kesi iko kwa Baba. Bali ulisimama na kuweka kura yako na mwelekeo ulikuwa nao uko kwa Baba. Tuanze kupigana, tuwe kitu kimoja. Maana Daudi alichaguliwa na Mungu akijua ataongoza wana wa Israeli. Sijamaliza. Aseni niende pale kwa kumaliza tuone ni aje. Sitataka kusoma sana, hasa nianze pale 44. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huko kwangu, nyama yako nitawapa ndege. Na ni vizuri tuanze 41 ndio tushike vizuri. Huyo Mfilisti naye akamsogea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchagulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huko na huko, akamuona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni umbwa hata ni umbwa umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Hakuna nguvu za miungu. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huko kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani, wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fimbo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli, uliowatukana siku hii ya leo. Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na nyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia zima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Jina la Baba likapewe sifa. Kwa hivyo neno lili linanifundisha, waseni nimwambie, hakuna wakati tutapigana vita ya midomo na mikuki. Midomo, nguvu zetu ni katika Bwana. The more mnao mkimbilia Bwana, hata kama jambo unasikia imeharibika, hata kama jambo ni ya kwako, hata kama ni mke wako, ni mume wako, hata kama ni watoto wako, jifunze kumkimbilia Bwana. Maana maandiko imetuambia teule Daudi alikuwa mtu mdogo sana. Naona mtu jemedari alikuwa anajipiga kifua, wewe unanijia na fimbo, basi jina la Baba likapewa sifa. Ukimaliza pale utaona the more walijibiana, Daudi alikimbia bio, akachukua kifuko kyake akakuja nakyo. Maana pale mbele si kusoma, Daudi mwenyewe alikuwa amevalishwa nguo za nguvu, na yeye hana mamlaka na hana uwezo, mwili wake haukuwa na nguvu. Ni Saulo alimfanya hivi, yeye akasitoa kile uko nakyo, toa katika jina la Yesu. Sasa kusemanga mimi ni pasta, mimi niko na kuo, niko na ile tunafalisango tukifanyia ordination, mimi niko bishop, toa katika jina la Yesu. Wacha nikuambie, hakuna ubishop mbinguni, hakuna reverend mbinguni, hapa hakuna kwa maandiko.
Hata sijui kama alikuwa ametahiriwa. Ni kijana mdogo, lakini yeye aliweza kutingiza mfalme. Jina la Baba likapewa sifa. Unapojua silaha zako ni maombi na kujitakasa na kujichunga kile unaponena na wale unaotembea nao.
Amen.
Wakati utajua hivyo, wache kujikuja kama Pastor Rosi anakujaga pale fellowship.
Amen.
Ninakaa chini naangalia tu, nasema tu Mungu ananijua. Naraukanga mapema kuita Bwana, nalalaga hekaluni. Siku moja nikagojeka kabisa huko, nikasikia mimi figo zangu zimegojeka. Nikapelekwa na mshirika wangu hospitali. Aliponipeleka nilifanyiwa scan, nikaambiwa sijagojeka figo, ni baridi, na nikajua ni kule nalalanga. Wasa nigojeke figo na mimi niondoe kila mlima, ufalme wote wa giza, niweze kama ninaondoa kama Daudi. Wao unafikiria ni mtu anakuja na prado. Mimi sishitiki na maprado na wale wanajiita mabiko. Ati mnavaa nguo ndefu, mnafanya nini? Mimi kile kinanitisa ni kwa sababu nina uhusiano gani na baba yangu. Jina la Baba likapewa sifa. Hata kama unasema nini, hata kama unaonekana, hata kama unapewa pesa ngapi, mimi naogopa aliyoniita, aliyoniambia, aliyoniongoza, nenda pale mji mkuu ukatangaze Injili, maana kanisa langu limeanguka, enda pale. Na nikawekwa kando ya Nairobi pale Dandora, bali watu hawataki. Hata mchungaji wangu aliposikia nimepelekwa Dandora akalia sana. Kwa nini Mungu kapeleka huyo mama pale? Maana Dandora ni kubali. Na kumbe Mungu amenileta Dandora, maana alinipeleka kuchunga ng'ombe. Aka Daudi maandiko imesema alikuwa pale, akasema alikuwa anakunja masimba, basi anararua. Kwa hivyo alikuwa na uwezo wa kurarua ufalme wote. Hata wewe umepitia magapi, umerarua mashimba, umerarua madovu, una uwezo. Simama Dandora, uitingize, useme Baba ana uwezo na mamlaka. Jina la Baba likapewe sifa.
Amen.
Mimi natakaga kuongea na Baba, sakagi mchezo. Mimi naongeaga na watu hata wakati mwingine unaona tuna waroe na tuna Richard Kamzaha, lakini mimi najichunga mipaka yangu, uhusiano wangu na Baba nisiondoe. Mimi kuna kitu Mungu alinitendea jana. Nimekaa nikilia, kuna mambo huwa mimi, kuna mambo yengine inanifinyanga na mimi sijui hata kutokezea wakati watu wanaombea, mimi nafanyanga hivi. Ukiona nikitoka hapo sasa ni Mungu ametawala. Sasa nikawa ninaombea ile mambo inanifinya, haki inanifinya kwa miaka. Jana nikaenda mimi kuhubiri kwa redio. Nilipomaliza nikaona simu yangu imepigwa na madam mmoja. Nikaona sichukui, na mtoto wangu tena yule anafuatwa ni wa mwisho amepiga. Kaona sipigi. Nikafikiria maana gari aliniambia tutoe hapa, alibeba akapeleka kahawa, hiyo ingine tukaenda naye nyumbani, tukawacha hiyo moja kahawa. Basi nikafikiria ama nalete gari. Nikaona nikiwa toto wasa nimuulize shida ni nini? Kaniambia hapana, nitapiga. Nikifika toto ule mama akapiga. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia siku ya leo haujui mimi nakuaga station. Maana kila mtu huwa akinipigia simu Wednesday namwambiaga usiwahi kunipigia simu Wednesday, nakuaga fellowship. Na ndio nawaambia kwa seni mwambie wachungaji, kuna mambo ingine inaweza kukulemea ama maisha yako yaharibike kwa kukosa hekima. Tuko pale tunakuwa fellowship kila wakati simu, kila wakati simu, unasimama unaleta disturbance. Maandiko imesema kile unapanda. Mimi ukiona nikitoka nimejikaza, pengine niende haja, ninaona nimeshindwa, nito ama simu ni urgent, lakini ukaaga huko fellowship unatoka, kwani ulienda kufanya nini? Na ulazima uombe, ulize Mungu, mimi naenda nyumba yako. Maandiko imesema ikieni nyumba ya Baba na uangalifu. Ulienda kuchukua neno kubarikiwa. Aidha ni nani atahubiri wewe atakubariki. Aidha ni nani atatumika. Wakati wa Musa mtu ilitumika. Kwa hivyo hatufai kuangalia ni nani anahubiri. Inua macho mbinguni. Ule utakuta umwambie Baba, Baba naomba unisaidie. Basi kwa hivyo mimi nikaona ninaambiaga watu siku ya Thursday kutoka saa 5 usinipigie simu. Siku Wednesday mpaka saa 6 usinipigie simu. Naambia wateja wangu na watoto wangu hivi. Basi akipiga labda ajui. Hawa wale ninahubiri kwa redio wale wanasikia. Basi huyu ajui. Na nikachukua simu toto nikamwambia wasa nifike pahali naenda mkutano, tulikuwa na mkutano kwa Mutei.
Nikamwambia wacha nifike. Nikatoka nikachukua simu kuenda kupiga, kumbe amepiga. Akanikabisi, akaniambia mtoto wako amebarikiwa. Nikastuka nikasema, kijana yangu wakati tulikuwa nyumbani alifanya mambo ya maajabu. Alitubeba, alikuwa ni yeye anatubeba na gari. Akatupeleka pahali katauni hii inaitwa Dandora phase 3. Haya ni kama phase 3. Nikamuuliza Sami, unatupeleka wapi na huko? Hakuna, kujeni. Tukaenda. Nikaona amepiga simu, nikamwambia uko wapi? Tokezea. Akatokezea. Akakuja mrembo msmart sana. Mtoto wa msichana wangu akaniambia yule ni mrembo na anabarikiwa, tuko nyuma na msichana wangu. Hakuna mtu mbele ni sana. Mrembo akakuja akaambia huyu ndio mama yangu na huyu ndio dada yangu. Mamu, huyu ndio nitakuja kuoa, ameokoka, ni wa KH.
Wow.
Mimi nilistuka maana nimekaa nikimchokora chokora hivi, ananiambia hana kazi. Sasa jana, simu ya jana, mimi nikadhania kile aliniambia pengine anaogopa kaoa kama hao wengine wawili, hata kama walioa vibaya hivyo bila harusi. Nilienda na nikamwambia nikuarudisha kwa Mungu, lakini nikafikiria ama Samia amepigia ule mama anieleze ndio nisiteke kwamba ameoa hivyo tu. Mimi nikasikia tumbo chwa, unajua lazima unaogopa. Kumbe akaniambia ile Samia aliapply wakati tulikuwa kule, sijui ni human right pale juu, ameajiriwa.
Amen.
Nikashukuru Bwana, mtoto wangu nimelilia kwa hiyo miaka, na alikuwa ameniambia mama, mimi nitaoa nikiwa na kazi na nitaoa nikiwa miaka 30. Na siku moja nikaomba sana, nikililia Mungu nikimuuliza, huyu mtoto anaenda ukaribia miaka 30, Mungu nataka afanye nini? Si wewe Mungu, hata unakaisa vijana wana backslide, hata wewe Mungu una uhaki, ataoleka lini? Siku moja nikaota, nikaona tunatembea na mtoto wangu, nikaona mimi nimepita hivi na yeye amepita hiyo njia, nikaona ile njia yake inalimwa na tikatika, nikaambia mambo ya Sami inaandaliwa. Jina la Baba likapewe sifa. Ndio nakwambia ni vizuri hata kuanga na karibu na Bwana, ili mambo yale unaona hata kama ni ya nchi, ni nani kiongozi ama utaweka wapi kura, una Mungu anakutuliza. Tuanze kufanya mambo tukiwa mbali na Mungu, tumkaribie Bwana wachungaji, maana hatuna Mungu mwingine. Wao watoto wale washirika wanatulilia, kila wazazi wako wanakulilia, watoto wenu wanakulilia, kanisa lote linakulilia, nchi inakuhitaji. Kwa hivyo ni vyema kumkaribia Bwana. Mimi naona Daudi alifanya vyema, alipigania watu wao na alipigana kwa sababu ya kutii. Kile nikiomba ni tutii mbele za Bwana, maana the more unatamani kusikia sauti ya Bwana, atatupea uongozi mwema. Jina la Baba likapewe sifa. Kwa hivyo nataka kukuambia, nimelia kwa ile jambo na kuna yale mambo imebaki, na tena nitarudi kwa Baba nimwambie Baba, nimekushukuru kwa sababu ya nini? Hii jambo ilikuwa imenifinya. Mtoto ule amekuwa mtiifu. Kuna wakati alikaa kwa nyumba muda mrefu, ni nyumba ni kanisa na keyboard, ni nyumba ni kanisa, mpaka nikakuja siku moja akaniambia kuna kitu mamu, mimi ninatamani kusomea hii kozi. Na sasa mimi nikashindwa, huyu mtu mjamaa alipomaliza form 4 nikampeleka Dweji na alikuwa amepita vizuri, na nikampeleka kompyuta. The more ndugu yake akamchukua akampeleka Eldoret, ati kule yule aliandika huyo ndugu yake. Sasa yeye akafanywa kule kuwa mtumishi, lakini Mungu alikuwa ameniambia nikitoka Embu, watoto wangu watatumika kama Joseph, watakuwa watumishi wa watu. Basi kwa hivyo mimi nikaona watoto wangu wote wameelekea hiyo njia, vile wamefuatana. Huyu akaitwa na mkubwa moja, nilikutana naye alise ng'ombe, huyu naye ni ng'ombe. Mtoto wangu siku moja akanitokea huyu mdogo, akawa sasa ni kama kaguka kwa nyumba, kakofia hivi. Mimi nikaona gosi, kumbe mtoto huyu apeango chakula. Nikamlilia Bwana, nikamwambia Bwana nisaidie. Yule mtoto akatoka mikononi ya yule mtu, akakuja akaandikwa kazi huko upande wa nini kunaitwa South B. Yule mtu alimuandika kuusha mikate na lori ausage, akamnyang'anya pesa, hakumpea hata hela. Basi nikaomba tena Mungu, nikamwambia Sami, wachana na hiyo pesa, wewe nyamaza. Kaniambia nataka kuapply hiyo kozi na ameapply na imekosa. Kamwambia apply sasa. Tukaomba Mungu, akapita, akaitwa South B branch ya hii Naitwaje? Hii technical ya railway branch yake iko South B. Sasa alikuwa anaendelea na masomo. Siku moja nikaona corona imekuja, kijana tena anakaa hivyo, kafikiria wasa nichukue karoni, nichukue kagari awe nauli. Basi anasogeza masomo mbele. Lakini lengo yangu iko kwamba nikiomba Baba ampe kazi ya andiko ili aweze nini? Aweze kusoma, ajisomese. Ninalipa, lakini asome akifanya nini? Asome akifanya kazi ya serikali. Mapenzi ya Mungu ilitimia jana. Jina la Baba likapewe sifa. Ninataka kukuonesha Daudi alikaa akiomba katika jangwani na mapenzi ya Mungu ikatimiza, akapigana vita, akapigana ile vita haikuwa kidogo, akapigana akashinda, mpaka wakaweza watu wao kukaa kwa amani. Ni vyema tupigane vita ya watoto wetu, ya manyumba yetu, ya maisha yetu, ya nchi yetu, mpaka Mungu ashinde. Jina la Baba likapewe sifa. Kwanza mtu kukudharau ate mishoga nyama zako, wewe ni mtu gani? Kwanza vile unavaa, vile unakaa, kaa hiyo na uone kama mimi naonaga hiyo maisha ni sawa. Jina la Baba likapewe sifa. Mpaka Mungu mwenyewe akitaka atabadilisha. Jina la Baba likapewe sifa. Nilikuja huko bila gari na ka briefcase kako kwa nyumba, ukikuja nitakuonesha kale nilikuja nako, na dada yangu akanipea mattress ya kulala chini. Kwa hivyo mimi nilianza maisha ya kulala chini na kanyumba kadogo chini hapo tunaendaga open place, ilikuwa karumu yangu hapo, na hivi leo naendaga na gari. Kwa hivyo nataka kukuambia Mungu anaweza yote. Waseni kuogopa, waseni kukosa kuomba, lakini tafuta uhusiano wako na Mungu, awe wako awe wa karibu. Jana niliambia kina Mutei, nyinyi mko vizuri, mnaliaga kwa kifua, wake wenu wanaliaga kwa kifua zenu. Mimi mnafikiria nalia kwa nini? Naendaga kulala kanisani, nimetengeneza pale, kienda uwezi jua, naweka kamati hapa naficha kwa madhabahu, na agushaga nalilia pale mpaka che, ili nikililia Baba anisaidie, maana sina mtu, hata mtoto wako hawezi akusaidia, hata mama yako, lakini Mungu atakusaidia. Naweza kulipua mpaka kule. Mimi nakuaga hapo, naambiaga watu mimi ni remote. Nikitaka kuingia State House mimi naingiaga. Niliingia mpaka kwa Bensouda, nilikuwa nikienda pale. Pasta moja akanikuta nikimwambia TV yangu, wewe Bensouda, nani amekuambia unaweza kuhukumu wakubwa? Hakuna mamlaka. Hivi leo nashika wale mko nao na hizo failo nashika, nimeingia kule sasa na iharibu katika jina la Yesu. Maombi ikakosa kutosa, nikaenda Garariga, pahali pabaya kuna riski. Hata Kejori aliniuliza na Mgoro, ulikuwa unaenda kufanya nini? Ati walienda wakanyang'anywa viatu, wakakutwa na mikora. Mimi siwezi nikanyang'anywa, maana ninajua ninaoomba ni nani, na tena yeye ananijua. Nikalala pale, watu wote wakaniacha, kina Miriam wakaniwacha pale. Jioni mwanaume akakuja, nikasema kuisha yangu imeisha. Mwanaume yule alikuwa anakuja kujinyonga, nikajua yangu imeisha, nikamfanyia kazi, nikaona ahedi. Sasa nikashindwa kebu ya mwanzo, ya pili haina mtu, ya tatu tulale na yeye. Hakika mimi nilikuwa pale na uoga, namwambia akisa moto, na yeye ananikaribia na moto huko hapa. Nilimfanyia kazi, kumbe Mungu alimtuma anisaidie kubadilisha ka briefcase kangu mlima, maana mimi sina uwezo na sina nguvu. Kwa hivyo Mungu ni mwema. Mimi nikaambia Mgoro, siwezi ibio. Mimi siwezi tolewa viatu kwa sababu mimi niko na Mungu ninajua. Na Mungu ninajua sijamchanganya. Jina la Baba likapewe sifa. Kwa hivyo mimi wakati ninaomba Baba, ninajuaga kile ninasema, ninajuaga kile ninafuata. Jina la Baba likapewe sifa. Kwa hivyo ni vyema tuwe tunaelewa kile tunafuata na kile tunaomba. Hata kama mimi niko na marida, naambiaga watu, angalia marida utabaki na marida, lakini mimi nasonga mbele.